Ni mnyama anaibua msisimko mkuu katika kijiji cha Mwamanga, kaunti ya Kwale. Wadogo kwa wakubwa wakikongamana kucheza na mnyama anayejulikana kuwa adui nambari moja wa binadamu. Rumba likanoga. Nao nyoka wa kila aina wakitolewa ili washirikishwe kwenye tamasha la kundi la wasanii wa Mwamanga. Mmiliki wa hifadhi hii ya Jungle Snake Park akiwa ni bwana huyu anayejulikana kama Hamisi Mwinyi, ama ukipenda Arafat Manyoka. Yeye akiwa ndiye baba yao kwenye kazi hii, na hata nyoka wa sumu anacheza nao kama sio chochote wala lolote. Mkewe pia Mariam Juma Mwamtuku alimfuata unyo unyo. Na kukamilisha familia hii ya vituko ilikuwa ni mtoto huyu Mwanaisha Hamisi Mwinyi, mwanawe Arafat Manyoka, ambaye sasa ametimu umri wa mwezi mmoja kamili. Yeye pia akiwa mshiriki kwenye vimbwanga hivi vya kufa kupona.
Ni kama vile tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa sababu hiyo ni vile baba yake ama tuseme wazazi wake wanashika. Sasa hatuwezi kuishi hapa tukaacha mtoto akawa ni mwoga, akiingiliwa na hata millipede kidogo yeye yuanza kushtuka. Ndio maana tunaanza kumzoesha akiwa bado ni mdogo.
Kwa msisimko huo, watoto katika kijiji hiki wamechangamkia swala zima la kucheza na nyoka na kuonekana kufuata unyo unyo kile kinachofanywa na watu wazima.
Ni kwamba nyoka, wale watoto wanaozaliwa wanaona nyoka ni kiumbe hata kushinda kuku. Yaani ni kiumbe bora wa maana wa kuchezea, rafiki kushinda kuku. Kwa sababu wanazaliwa, wakizaliwa wanaona watu wanacheza na nyoka. Kwa hivyo na wao wanaingia ndani, na wao ndio wanasikia utamu zaidi, kwa sababu wanakuwa hawana ile dhidi, ile hawana. Wanazaliwa na kushika nyoka. Sio kama wewe unaanza kushuta, uanze kuanya hapo ndio ushike utoke jasho, hapana.
Arafat anasema kwa msisimko wake wa kuanzisha hifadhi hii ulitokana na pilka pilka za kuchuma riziki kupitia kwa watalii. Wakati huo wanakijiji wengi wakajitenga naye.
Akanichukulia hana kazi ya kufanya, akanichukulia labda ninajitafutia kifo. Wengine wakanichukulia labda ninajifundisha uchawi. Lakini kutokamana na mazoea na kutokamana na watalii na kutokamana na mapato yale yanayopatikana na kutokamana na wenyeji wa kijiji hiki vile wanavyofaidika, basi wameona sasa kwamba ni mambo ya kawaida, na mimi pia ni mtu wa kawaida, na pia ninafanya kazi ambayo inastahiki. Kwa hivyo
Lakini usione utamu wa mchezo tu, mchezo una gharama yake, kama tulivyotambua wakati jamaa huyu alipong'atwa na nyoka.
Kwa hivyo nyoka huyu wakati umeamua kumfuga, mpaka wewe umejitolea kwamba hakuna shida, hata kama nitakufa na nyoka hiyo si mbaya.
Kwenye hifadhi hii kuna zaidi ya aina 10 ya nyoka, kuanzia wale walio na sumu inayoua mara moja hadi hawa ambao licha ya kuwa na uwezo wa kung'ata hawana sumu. Arafat Manyoka ana ujuzi kuhusu nyoka kiasi cha kuwa hata anajua jinsi ya kumtoa nyoka sumu. Isitoshe, hifadhi hii vilevile ina vinyonga wa kila aina na pia mamba na kobe.
Nataka kumweka reptile ni kiumbe huru, ni kiumbe atengeneze faida kwa jamii zaidi ya ng'ombe na mbuzi na wengineo.
Kwa Wakenya wengi huenda wakaona jambo hili kuwa la kihayawani, lakini kwa wenyeji wa eneo hili la Mwamanga katika kaunti ya Kwale, bila shaka hili ni jambo ambalo linastahili kuchezewa ngoma.
Franklin Macharia ya K24 katika kaunti ya Kwale.